Katika eneo la Miritini, Mombasa, kwenye kituo cha matibabu ya wagonjwa wa akili cha Mombasa Women, ninakutana na Eunice Omolo, mwanahabari mwenye umri wa miaka 36, akijihusisha na shughuli mbalimbali za kawaida kituoni hapo. Eunice alifikishwa kituoni miezi 4.5 iliyopita baada ya hali yake ya ugonjwa wa akili ujulikanao kama bipolar mood disorder kuzidi. Ameugua ugonjwa huu tangu akiwa na umri wa miaka 17 na hali yake ilizorota zaidi baada ya kufutwa kazi ghafla, jambo lililomsababisha afikirie kujitoa uhai kutokana na ugumu wa maisha.
Nilitolewa kwa group ya WhatsApp. Mwajiri wako hajakupigia simu. Nilikuwa kwa group ya WhatsApp nikatolewa. So kumpigia simu nikamuuliza inamaanisha nimefutwa kazi, akaniambia hivyo. Nikamwambia maana ya kunifuta kazi hawakuniambia. Mshahara wangu pia hawakunilipa mshahara wangu wote. So unaona ni kama ile umeshtuka kighafla, hauna kazi. Wakati nilikuwa mgonjwa nilikuwa nawaelezea niko mgonjwa, nimeenda kuna daktari wangu. Sasa sielewi kwa nini nikafutwa kazi na sikufutwa kwa njia ambayo inafaa. Sasa unaona nikajihisi nimedhalilishwa.
Hii si mara ya kwanza kulazwa kwa sababu za afya ya akili. Mwaka wa 2020, Eunice alikumbwa na msongo wa mawazo mkubwa kutokana na shinikizo la kazi wakati wa kuripoti kuhusu janga la COVID-19, hali iliyompelekea kujiuzulu.
Ladies and gentlemen, you're watching Broken News and my name is Kimani Mbugua. How are you doing?
Kimani Mbugua, mwanahabari mwingine, naye amekuwa akikabiliana na changamoto za afya ya akili kwa muda mrefu. Akiwa katika kituo hicho, hali yake imeimarika. Kimani anatambua kuwa shinikizo la kazi na mazingira magumu kazini yalikuwa chanzo cha matatizo yake.
Unapatiwa kazi nyingi sana mpaka unashindwa kuwa na wakati wako wa kutulia, kulala vizuri. Nikafika mahali nikakuwa na kitu ambayo inaitwa burnout. Na ukikuwa na burnout unashindwa kuendelea na kazi vizuri, unaanza kuwa na mikwaruzano pale kazini, unapata watu wanaanza kuchukiana, watu wanaanza kushindana kwa sababu hakuna mtu anajua nani ataweza kufutwa kazi leo ama kesho.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani mwaka huu, wataalamu wanatoa wito kwa mashirika na taasisi mbalimbali kuanzisha programu za afya ya akili ikiwemo ushauri nasaha na tathmini za mara kwa mara kwa wafanyakazi ili kuboresha ustawi wao.
Kuna schizophrenia, kuna bipolar, kuna depression. Mtu anaweza kuwa ako genetically na mental illness disorder, wakati ako kasi na astopishwe kikafla ama bila kuambiwa, utaona huyo mtu ameathirika kiakili. Kabla ya mtu kuondolewa kazini ama kustopishwa kazini, inafaa akalishwe, aongeleshwe, aelezewe ni kipi kimefanya wamstopishe kazi, ndio aweze kukubali hali na kuwe sawa.
Haya maradhi ya akili yameweza kuwa mingi sana, kwa sababu zile kesi ambazo sisi tunapata kila siku, hatuna simu chini ya 20 mpaka 30 za watu ambao wameathirika. Kwa hivyo ni kwamba hili limekuwa janga la kitaifa.
Lengo lao ni kuhakikisha maeneo ya kazi yanakuwa salama na rafiki kwa wafanyakazi, huku wakuu wa kazi wakitakiwa kuelewa vyema changamoto zinazohusiana na afya ya akili.